Wa kuombea nyumba hii, na tutasihi makuhani walio hapa kusimama tupate kufanya huduma ile. Tunasema makuhani walio hapa, ikiwa mikrofoni haiseme mzuri labda. Nasema makuhani walio hapa, makuhani, mapasta, aliye mzee wa kanisa, aliye mchungaji wa kanisa, tusimame. Tutazunguka nyumba yote. Hao wenzetu wako ngambo za huku watasogea kule ngambo ya mlango hata nje, na hao wengine tutafika kule, na wengine waende pale na kwa ile kwe. Haleluya, sifa kwako Bwana, Bwana wa kanisa. Karibu baba mchungaji tena kwa maombi haya.
Haleluya. Tutainua mikono kwenye muko watumishi wa Mungu. Mwinue mikono juu. Tutaomba Mungu sababu hii ndio ilituleta mahali hapa. Tuweke hii nyumba kwa mikono ya Mungu. Tangu leo hii fasi tumekuwa Kristo aitawale na nuru ya kiangazi hapa usiku mchana. Na tunafukuza kila hewa ngeni yote. Hata katika mkutano kama kuna yule aliingia kujaribu, aliingia kutazama, anaswe na Kristo, ajue ya kwamba Yesu ana uwezo. Na Wakristo mtatusaidia, mfunge macho yenu tuombe Mungu kila wamoja. Hii ndio ilituleta. Baba muumba wa mbingu na nchi, makuhani wako wako mbele zako Mungu. Tunasimama kama vile Sulemani alivyosimama baada ya kujengea wewe nyumba akaiweka wakfu kwako. Na sisi Mungu, hii nyumba tunaiweka wakfu kwako ili kwamba hapa utembee usiku na mchana, ili kwamba hapa ufanye kazi, ili kwamba hapa jina lako litukuzwe.
Utawale hapa, kimbilio na mzazi mwema.
Anza kuvuta wengi waje kwako Mungu.
Hii ni nyumba yako Baba yetu wa mbingu. Tunakukaribisha mahali hapa Baba yetu, tunakaribisha mahali hapa Baba, ili uonekane mchana na usiku, ulionekane kila wakati na kila dakika.
Anza kuita wengi waje kwako Yesu. Anza Bwana wa kanisa, okoa watu ndani ya nyumba hii Mungu. Badilisha maisha ya watu ndani ya nyumba hii Mungu.
Wote wakuitapo wafikapo mahali hapa Baba, kubali sala na maombi yao, kubali Baba presence yao kufika hapa.
Malaika walinzi wazunguke hapa usiku na mchana Bwana Yesu Kristo, wakeshe ndani ya nyumba hii.
Hapa Baba yetu ni nafasi yako, upatwae Baba yetu na kupazunguka.
Uwezo wako Mungu onekane, mamlaka yako Mungu itembee, nguvu zako Yesu zionekane.
Jina lako lipewe sifa, jina lako lishukuriwe.
Tunaomba na kujua ya kwamba unasikia tukiomba hivyo katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante Mungu uliye mwema, asante Bwana wa kazi.
Nafasi hii tumeifungua na kujua ya kwamba inakuwa yako.
Haleluya, haleluya.
Utatawala hapa Mungu, utaongoza, utaotesha hili kanisa Bwana, utanyesha mvua ya mbingu hapa Mfalme, mbegu za Roho zipate kuota kwa jina la Yesu Kristo tunakushangilia tena Mungu wetu.
Wote watakaoingia msiku kama vile mchana, Yesu wangu wakubali na kusikia ombi lao. Ndiyo maana Baba yetu wa mbingu, nyumba hili Baba takasa, nyumba hili Baba takasa.
Amina.
Amen. Amen. Ni muda wa kutoa sadaka. Tutasikia nyimbo ya Kwaya La Puissance, na baada ya Kwaya La Puissance tunasikia wimbo kutoka Ujumbe Kwaya. Tutakuwa tuko natoa sadaka zetu za kawaida. Karibu tutembee haraka. Karibu baba mchungaji kuombea sadaka.
Mungu Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunaendelea kuleta sadaka ambazo wana wako watatoa mbele zako.
Upate kuzibariki na kubariki kazi ambayo tutafanya mahali hapa. Mungu wa mbinguni, kila wakati wote ule sadaka zionekane, na wale watakaozitoa wafanyikiwe usiku na mchana, na waendelee kutoa na sifa zikurudi. Amena.
Hallelujah. Hallelujah.